Za Kalvari katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni Jumapili njema, Jumapili ambalo ninaamini ya kwamba vile ambavyo Mungu ameweza kukuamsha akiwa amekubariki na uhai, mahali ambapo umeweza kuamka ukiwa umeweza kumshukuru. Basi ni asubuhi njema ambapo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye tuliweza kuanzia naye hiyo Jumatatu mpaka siku ya leo ambapo anamalizia, ninaamini umekuwa ukibarikiwa, na kwa siku ya leo utaweza kubarikiwa tena na tena. Basi karibu ili ukaweze kunyunyiziwa baraka zake Mwenyezi Mungu hata kabla haujaweza kufika kanisani. Karibu.
Mtazamaji, asubuhi ya leo nakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ujambo? Matumaini yangu ya kwamba Mungu amekuamsha vyema na ubweri wa afya, ambayo ni Jumapili njema ambayo ni ya furaha na baraka kwake Bwana na kwetu. Neno la Bwana tutalisoma kutoka kitabu cha Yohana Mtakatifu kifungu cha 21 mstari wa 15 tufike mstari wa 17. Yohana Mtakatifu kifungu cha 21 mstari wa 15 tufike mstari wa 20 na mstari wa 17, na tusome neno la Bwana kwa pamoja. Basi walipokwisha kula, Yesu akawaambia Simoni Petro, "Je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa?" Akamwambia, "Naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda." Akamwambia, "Lisha wanakondoo wangu." Akamwambia tena mara ya pili, "Simoni wa Yohana, wanipenda?" Akamwambia, "Ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda." Akamwambia, "Chunga kondoo zangu." Akamwambia mara ya tatu, "Simoni wa Yohana, wanipenda?" Petro alihuzunika kwa vile alivyomwambia mara ya tatu, "Wanipenda?" Akamwambia, "Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda." Yesu akamwambia, "Lisha kondoo zangu." Na tuombe ni kwa ajili ya neno la Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru ni kwa ajili ya neno lako takatifu. Tunaomba he Bwana, tuendapo kulipokea ukalibariki na ukaweze kubariki mpenzi mtazamaji asubuhi ya leo. Neno lako ambalo ni chakula cha roho zetu, inaomba likaweze kuwa manufaa na hata likatusaidie zaidi ya kupokea usia wako asubuhi ya leo. Nena nami nikapata kunena na wa mtazamaji mpendwa, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tunaomba, amina. Lengo letu la siku ya leo ni tutajifunza juu ya zidi kutumika, zidi kutumika. Tukiangalia katika neno la Bwana ambalo tumesoma siku ya leo, hii ni mara yake ya Yesu mara ya tatu na kujitokeza ama kujionyesha tena kwa wanafunzi wake baada ya kufufuka kwake. Aliwatokea wanafunzi wake ambao walikuwa wameenda kufua samaki katika ziwa la Galilaya. Na tunaona wakati huu ambao Yesu aliwatokea wanafunzi wake wakifua samaki, tunaona walikuwa wametega samaki usiku mzima na walikuwa wamekosa. Lakini Yesu alipokuja akawaambia, akawaamuru wapeleke neti zao katika pwani ili wakapate kufua samaki. Na tunaona hivyo Yesu walipofua samaki, walipomletea Yesu alikula pamoja na wao, akatengenezea, wakakula samaki pamoja naye, kuonyesha ya kwamba pia alikuwa katika ile hali ya mwanadamu. Na pia tunaona ya kwamba baada ya kula na wanafunzi wake, Yesu aliketi na akaanza kuzungumza, na hasa alikuwa anazungumza na Petro, tukijua ya kwamba Yesu alimpenda Petro sana. Petro alikuwa rafiki wa Yesu wa karibu, yule alikuwa wa karibu sana ni Petro. Na tunaona huyu Petro ni yule ambaye alimkana Yesu. Lakini hapa Yesu anataka kumuuliza swali. Anamuuliza, "Je, Simoni, wanipenda?" Hili swali kwa Simoni inaweza kuwa labda alikuwa anashangaa, mbona Yesu ananiona ni kama simpendi? Lakini katika mawazo yake Yesu Aliona ya kwamba ni kweli ako karibu kuagana na hao wanafunzi. Na unaona hata baada ya yeye kufa, hao wanafunzi wamerudi tena kufanya ile kazi ambayo walikuwa wanafanya ya kufua samaki tena. Wamerudia ile kazi yao walikuwa wameiacha. Na kumbuka kwamba Yesu alikuwa amewachukua yeye na ndugu yake pale wakifua samaki akafanya kuwa wanafunzi wake, na wamerudia ile kazi. Lakini Yesu Kristo anamuuliza kwamba je, wanipenda mara ya kwanza? Na anamkumbusha kwambia lisha wanakondoo wangu. Yesu anamuuliza mara ya pili, je, wanipenda? Anasema ndio nakupenda. Anamwambia lisha wanakondoo wangu. Na mara ya tatu Yesu akamuuliza kwamba Simoni, hakika unanipenda? Hapa Simoni anapatwa na shaka, anapatwa na hofu. Na anaanza kushangaa, kwa nini Bwana Yesu ananiuliza hivyo? Na anamwambia wewe wajua, wewe unatambua ya kuwa nakupenda. Yesu anamwambia lisha kondoo zangu. Yesu anamkumbusha ya kwamba kuna haja ya kuzidi kuendelea na kutumika. Kwa maana huenda Yesu aliona hao wanafunzi wake wanaweza kusahau kazi ambayo alikuwa amewafunza, kazi ambayo alikuwa amewaandaa kwa ili kuendelea na kueneza lile Injili. Lakini anataka kukumbusha Petro, uko na jukumu la kufanya, uko na kazi ya kufanya, unastahili kuzidi kutumika katika kuhubiri lile neno la Bwana, kwa maana uko na kondoo ambao unastahili kuwalinda. Nataka tuelewe ya kwamba, ama uelewe ya kwamba mtumishi wa Mungu asubuhi ya leo, ni kweli kunayo kazi ambayo Bwana ama Mungu anatuandalia ama ametuandaa ni kwa ajili yake. Na hasa katika ile idara ama katika ile ofisi ambayo unafanya, unastahili kujua kwamba unastahili kuzidi kutumika. Petro anakumbushwa kwamba kunayo ofisi ambayo anafanya, ambayo ni kulisha kondoo wake Mungu, ambayo ni kulisha kondoo wake Yesu. Kwa maana Yesu alikuwa amefunza wanafunzi wake kulihubiri lile neno takatifu kwa watu. Walikuwa wanawaombea wale wagonjwa, walikuwa wanawaombea wale ambao wako na shida, walikuwa wanawaombea hata ambao wako na mapepo na wanaachiliwa na mapepo. Kwa hivyo Yesu anakumbusha ya kwamba Petro, kama wanipenda, ujue kwamba ule upendo wangu lazima uendelee kulihubiri lile neno njema kwa kila mtu. Uendelee kulihubiri lile neno njema kwa mataifa yote. Uendelee kulihubiri lile neno njema kwa watu ambao nilikuitia kwa ajili yao. Na ndio sababu anawaambia kwamba lisha kondoo wangu. Anakumbusha kwamba ako na jeshi la kuongoza, ako na watu wa kuwalisha, na ni kuwalisha na lile neno lake Bwana Yesu. Kwa hivyo mtazamaji, asubuhi ya leo nataka kukumbusha ya kwamba kuna haja ya kutambua unastahili kuzidi kutumika katika lile kazi ambayo Mungu amekupa. Je, Mungu amekupa kazi ya kusaidia na hata maskini? Unastahili kuzidi kutumika katika hiyo idara. Mungu amekuita wewe kama mtumishi wake, wewe ni mhubiri. Nataka ujue ya kwamba kama Mungu alikuita, kuna ile kazi ambayo alikupa. Wewe ni mwalimu ambaye unafunza wanafunzi. Usiache ile kazi ambayo ulipata kubarikiwa nayo. Lazima Mungu anakukumbusha asubuhi ya leo, zidi kutumika katika ofisi yako, zidi kutumika katika kazi ambayo Mungu amekuitia. Ni kweli Petro angeacha hii kazi na arudi tena akafue samaki, kwa maana si tayari walikuwa wamesharudi kwanza kufua samaki. Kwa nini? Kwa maana walikuwa wanataka labda kupata chakula, walikuwa wanataka hata kupata fedha za kujimudu katika maisha yao. Lakini anakumbushwa na Yesu, kama unanipenda zidi kulisha kondoo wangu. Na kukumbusha asubuhi ya leo, uko na jukumu la kufanya, uko na kazi ya kufanya katika ulimwengu huu. Na sasa tunahubiri neno la Bwana, tunakumbushwa kwamba kama Mungu ametuita na amekuita ili ukaweze kutumika katika huduma yake, usiache huduma ya Bwana ukafanya kazi nyingine. Tumikia Bwana milele na milele, kwa maana ulikubali wito. Petro anakumbusha, ulinikubali. Na ndio sababu anamuuliza unanipenda, kwa maana asija alikuwa anampenda Yesu kwa sababu ya mambo aliyokuwa anamtendea. Yesu anamkumbusha ya kwamba usisahau kondoo wangu. Unakumbushwa ya kwamba usisahau kazi ambayo unafanya, usisahau.
Jambo ambalo umelishika na hasa ambayo inaleta furaha ndani ya moyo wake Mungu. Usisahau, uko na jukumu la kufanya hivyo. Uko na jukumu la kufanya hivyo. Wewe kama mtu wa Mungu unastahili kutumika katika kazi ambayo Mungu amekuitia. Petro anaambiwa ya kwamba, kwa nini Petro anaambia Bwana, wewe wanijua? Ni kweli, si ati Yesu akimuuliza hivyo alikuwa anamjua. Na anamwambia unatambua ya kuwa anakupenda. Ni kweli alikuwa anampenda, lakini Yesu anaona hapa nikisipo kumkumbusha kunayo kazi anafanya, huyu ataanza kufua samaki. Kwa hivyo Yesu anamfunza, endelea, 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 endelea kufanya kazi yangu, endelea na kufanya, endelea na kutumika katika kazi yangu niliyokuitia. Neno la Bwana linatukumbusha leo, kunayo kazi ambayo Bwana ameniitia, kunayo kazi ambayo Mungu amekuitia ili ukaweze kulifanya. Usiache kazi yako, zidi kutumika katika kazi ambayo Bwana amekuitia. Zidi kutumika na usiache kazi ambayo Bwana amekupa. Zidi kutumika. Kuna watu wanakutumainia, kuna watu ambao wanakutarajia. Zidi kutumika. Tumika milele na milele. Tumika, kwa maana kule kutumika kwako kunao thawabu ambayo utaipokea. Na kama unataka kupokea zawadi mzuri, tumika kwa bidii katika kazi ambayo Bwana amekupa. Usirudie mambo ya zamani, usirudi mahali ambapo umetoka, bali kuwa na focus katika maisha yako. Na hakika ukifanya hivyo, Bwana atazidi kukuinua na atazidi kuenda pamoja nawe. Bwana akubariki sana na akusaidie. Na kutakia siku njema, siku yenye baraka, na neno la Bwana lizidi kuwa nguzo kwako. Na tuombe ni kwa ajili ya neno la Bwana. Asante Bwana, ni kwa sababu ya kunena nasi asubuhi ya leo, Jumapili njema ambayo hakika Bwana umetukumbusha. Yesu alimuita Simoni Petro na akamuuliza kama anampenda, kwa maana aliwaona wamerudia kazi ile ambayo walikuwa wanafanya zamani. Tunaweza kurudi katika maisha ya zamani kusipokujua, lakini wewe Mungu unatukumbusha siku ya leo tukaweze kujua tunastahili kuzidi kutumika katika kazi ambayo Bwana umetuitia. Neno hili ambalo tumelisikia siku ya leo likapate kuwa baraka kwetu na likatukumbushe ya kwamba tunastahili kutumika zaidi na zaidi katika huduma yako. Inuliwa Bwana, imidiwa, na asante ni kwa ajili ya neno lako, lifuatilie zaidi na zaidi likaweze kuwa baraka kwa mpenzi mtazamaji. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tuomba, amina. Asante sana, Bwana akubariki sana, akuonekania. Asante kwa kunisikiliza, na neno la Bwana lizidi kuwa baraka kwako. Na kutakia kila la heri. Bye bye.
Zidi na kutumika. Hilo ndilo neno ambalo tumeweza kufundishwa asubuhi ya leo. Tuzidi na kutumika. Yesu Kristo aliweza kuongea na Simon Petro na akaweza kumuulizia, unanipenda? Tena mara ya pili, ya tatu. Na Yesu Kristo akaweza kumwambia ya kwamba kama ni kweli unanipenda, lisha kondoo zangu. Simon Petro, endelea na kutumika kama unanipenda. Vile vile tumeweza kufundishwa na kuambiwa ya kwamba kama tunapenda Yesu Kristo, huo upendo Yesu Kristo ataweza kuutambua wakati ambapo tutaweza kuendelea na kutumika, wakati ambapo tutazidi na kufanya ile kazi yake aliyotuachia. Tuendelee na kuchunga kondoo zake, tuendelee na kufanya kazi yake pasipo na kuchoka, maana kuna malipo na malipo ni mema, malipo ni mengi, na Mungu atazidi na hata kukuinua na hata na kukubariki. Zidi na kutumika, na Mungu ataweza kujua ya kwamba ni kweli unampenda. Unapojiandaa ni kwa sababu ya kwenda kanisani, ninakutakia ibada njema, ibada ya baraka, na Mungu akaweze kuwa pamoja nawe, na Mungu akaweze kukuongoza. Mtumishi wa Mungu Pastor Ndambuki, tumeshukuru sana maana au kuchoka. Tumekuwa hapa pamoja nawe hiyo wiki yote, kila asubuhi ukitufundisha neno lake Mwenyezi Mungu, ukitubariki. Mungu na akubariki, Mungu naendelea na kukuongezea neno lake, ni kwa sababu ya watazamaji wetu. Pia nawe Priscilla Mwangi, ukiwa hiyo side nyingine, Ukiwa wewe upande wa lugha ya ishara, pia nawe umetembea pamoja nasi hiyo wiki yote. Mungu na akubariki, Mungu na akuonee mema yake, na Mungu akaweze kukumbuka. Nimekuwa wako Pastor Lucy Michael nikikwambia ya kwamba zidi na kutumika na baraka zake Mwenyezi Mungu utaweza kuziona. Shalom.